Watanzania wametakiwa kuitunza, kuilinda na kuidumisha amani iliyopo nchini. Wito huo umetolewa na kamishna wa polisi kutoka kitengo cha polisi jamii, Mussa Ally Mussa, wakati wa maadhimisho ya siku ya amani duniani kitaifa yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Agnes Mbapu ameandaa taarifa zaidi.
Tanzania hatuhitaji kusafiri kwenda mbali kujifunza madhara ya ukosefu wa amani. Idadi ya wakimbizi tunaowahifadhi katika kambi za wakimbizi katika maeneo yetu mbalimbali, hasa kule Kigoma, na changamoto za maisha wanazozipata ni mfano mzuri unaoweza kutuonyesha umuhimu wa amani katika taifa letu.
Ni maadhimisho ya siku ya amani duniani ambayo kitaifa yamefanyika katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi hapa ni kamishna wa polisi kutoka kitengo cha polisi jamii, Mussa Ally Mussa, akimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro.
Tukishindwa kuidumisha amani iliyopo, tujue kwamba maisha ya familia zetu yapo hatarini. Maendeleo yetu binafsi na ya taifa kwa ujumla yatakwama.
Kisha Kamishna Mussa anawageukia vijana na matumizi mabaya ya mitandao.
Jiepusheni na vitendo vya kusambaza taarifa zenye mwelekeo wa kuchafua na kueneza uchochezi kwenye mitandao ya kijamii, kwani kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za nchi, lakini pia kunachochea uhasama na chuki.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa dini, Shehe Hemed bin Jalala amesema kuwa amani ni chanzo cha maadili mema, huku afisa habari kitengo cha kimataifa kutoka Umoja wa Mataifa Stella Vuzo akisisitiza umuhimu wa kuimarisha amani duniani.
Katika neema kubwa Mungu aliyotupa Watanzania, tumezikamata dini zinazoelekeza amani. Wakristo wamekuwa mstari wa mbele kwenye kulingania amani. Waislamu wamekuwa mstari wa mbele kwenye kulingania amani. Ndiyo haya maelewano makubwa ukayaona kwa Watanzania.
Siku ya Amani Duniani inajikita katika kuunganisha na kuhamasisha watu wote duniani kuelewa na kushirikiana katika kutetea na kusaidia wakimbizi na wahamiaji mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya amani duniani kwa mwaka huu ni kudumisha amani, heshima, usalama na utu kwa wote. Agnes Mbapu, TBC, Dar es